Mungu ni mwema wakati wote na kila jambo kwenye maisha yetu ni jema kwa kadri Mungu anavyoona ni vyema kutufanyia sisi, hata kana kwamba kuna wakati tunakuwa hatuelewi kwa namna moja ama nyingine kile ambacho Mungu anafanya, lakini jambo lile kwake Mungu ni jema na kwetu pia ni jema. Tulipokea kana kwamba ni jambo jema ambalo Mungu ametujalia katika maisha yetu ya kila siku. Habari ya asubuhi, Dokta.
Salama brother,
Habari ya familia?
sote salama kwako.
Safi kabisa. Habari ya wiki nzima?
Wiki nzima tumekwenda vizuri na kwa neema yake Mungu tunamshukuru Bwana.
Okay.
Na kwako mkwenda salama?
Mungu ni mwema sana, tumekwenda salama mpaka sasa, tuko salama, ni wazima na tunamshukuru Mungu kabisa.
Yeah. Bwana apewe sifa.
Amen, apewe sifa sana. Karibu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania siku ya leo.
Asante sana brother. Ndugu mtazamaji, twa kusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Well, basically, Brother Sam, last week tulikuwa tumeongelea keys, funguo maalum za kufungua katika paradigm ya msamaha, namna ya mtu kujisamehe mwenyewe ili uweze kuakisi katika divine grace.
Okay.
Well, tulitaja funguo zenyewe, lakini leo ingalikuwa vyema tuzame kidogo ili mtu aelewe atatumia vipi vigezo hivyo, funguo zenyewe. Unaweza ukawa na funguo lakini hujui una apply wapi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa maana ya kutokujua una apply vipi. Maishani mwa wanadamu, watu wote walioumbwa na Bwana wana akili, lakini tatizo ni matumizi.
Ya akili hizo.
Yeah. Yaani mali yote, ndugu mtazamaji, Bwana Mungu ametupatia everything iko katika uwezekano wako, lakini uwezo ndo shida, kwa sababu hatujui kutumia funguo zenyewe. Mara nyingi tunaongelea mambo kama neno tu, lakini kufungua ni shida. Hiyo ni bayana kwamba katika kizazi chetu ualimu ni wa shida. Tuna shida katika sekta ya ualimu. Kwa hiyo watu wengi hawawezi kuwa na legacy ya kubaki wanaendeleza. Kila mmoja akiwepo ana uwezo, ana mawazo ya kwake mwenyewe, anasonga mbele yeye tu. Na jambo lolote ambalo uwezo kalieleza kifupi, manake hujalielewa kama Einstein alivyosema. Kwa hiyo jambo lolote ambalo uwezo kalieleza kwa kifupi, ina maana hujalielewa wewe.
Yaani tulia hapo.
You see, kueleza kwa kifupi ni kutoa maelekezo. Kwa mfano, kumwambia mtu fungua bomba na kumwambia mtu chota maji ni mambo mawili tofauti. Anayesema chota maji amekuambia, amekueleza cha kufanya, lakini akamwambia fungua bomba, amekuelekeza cha kufanya.
Kufanya.
You see, kwa hiyo mwanadamu yeyote ukimapproach kwa maelekezo, akili yake itafanya kazi vyema. Kwa hiyo shida kubwa tulio nao katika generation yetu ni ualimu, ndo tatizo. Hata shule
Walimu wana kazi ya kuelekeza.
mwalimu mzuri ni yule anayetoa maelekezo, sio maelezo.
Maelekezo.
Na system ya curriculum yetu Afrika tulijibase zaidi, walimu wako based kwa maelezo, sio maelekezo.
Maelekezo.
Ndio maana semantics ni failure kwetu. Unahitaji theory, ndugu mtazamaji, unahitaji theory mambo yakiwa magumu. Mambo yakiwa magumu unahitaji theory. Mambo yasipokuwa magumu una haja na theory. You see, sasa sisi tunatumia theory kwa asilimia kubwa katika system yetu, curriculum zetu.
Hata katika yale ambayo sio ya theory.
Tunatumia theory sana, hasa katika mfumo wa elimu ni theory. Sasa kwa sababu theory ni kubwa, mambo yanakuwa magumu. Kuna tofauti na mtoto anayejifunza kuongea kivyake na yule anayejifunza lugha shule. Mtoto anayejifunza kuongea Kiswahili mwenyewe akikaa miongoni mwa Waswahili anaongea haraka, anaongea faster than yule aliyekwenda kujifunza Kiswahili darasani.
Darasani.
Kwa sababu yeye anajifunza, hajali makosa, ana theory. Mnavyoongea na yeye anakwenda.
Yeah.
Ndivyo hivyo tulivyojifunza tulivyokuwa wadogo practically.
Okay. Kweli.
Yesu alijifunza hivyo, alikuwa hivyo, akwenda shule. Hatujasema usiende shule, kwani dunia hii imeisha tuteka. Kuna system, usipokuwa na CV utapewa kazi, usipokuwa na vyeti utakubaliwa. Kwa hiyo inabidi uende shule ili uintegrate katika system ya dunia hii. Labda ukiwa na wito wa kuwa mfanyabiashara bila kujali shule, unaweza ukasonga mbele tu. You see, so watu wengi wamejiadilisha wenyewe, wamesoma vitabu and so on, wameendelea. Kwa hiyo leo tuna focus kwa namna ya kutumia keys.
Keys.
Tulisema paradigm hiyo ya reflection on divine grace ili tufikie level ama hatua na uwezo wa kujisamehe, kujitakasa, kujikubali kwa vyovyote vile. Tulisema mabaya tunayoyatenda yanatutesa sisi wenyewe zaidi ya wale tuliowatendea mabaya. Ndio maana ndugu mtazamaji, ukitendewa mabaya usihangaike na huyo mtu, ana mateso ya kutosha. Kipimo cha mateso kwake kinamtosha. Ukiwa na mshambulio unapunguza maumivu yake, mnagawanya maumivu. Unapolipiza kisasi, unagawanya maumivu na yule aliyekutendea mabaya. Ndio maana kuna watu walilipiza kisasi kwa kuua, anaua maumivu yule aliyekuwa amekufa, sasa wewe unabaki na hatia na maumivu.
Unaona baki tena.
Kwa hiyo mtu akikukosea usihangaike naye, usihangaike, yeye mwenyewe hatia itamnyoosha, na kila mmoja wetu ana dhamiri. Now tunageuza kama Biblia ilivyoandikwa pale Second Chronicles 7:14, lakini Brother Sam unaweza tusomee, itakuwa vyema ili tuende by the book a little bit. Well, mpangilio ulivyokuwepo pale, utukufu ndio unaanza, utukufu unaanza. Kwa hiyo njia ya kuingilia ndio inatajwa mwishoni, na tutaanzia kwenye njia ya kuingia ili Second Chronicles 7:14.
Second Chronicles 7:14.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Thank God. Ndugu mtazamaji, tumepata picha ya Brother Sam Sasali kwamba tunaanza na unyenyekevu, tunaishia na toba. Tulisema funguo kwa toba ni uhuru. Katika lugha tuna maneno mawili Kiingereza, kuna neno freedom na neno liberty. Maneno ya mawili yanaleta confusion kubwa katika matumizi yake, kwani wanasiasa wameshaiba maneno hayo, kwa sababu na wao wenyewe maana yake hawajui haswa, kwani dunia hii imeanza kwa vurugu. Wakati tumetoka bustani mwa Edeni, Kaina alikuwa na wafuasi wengi mno kuliko Abeli. Kwa hiyo dunia, ukatili ulikuwa mkubwa mno, hadi dini ilikuwa wewe usipoamini dini ya kwangu mimi inabidi nikuue.
Lazima muamini ya kwangu.
Watu walikuwa naua kwa sababu ya dini. Na watu wengi, wazungu wengi waliokuja Africa in the first place walikimbia vita vya dini kwao, ndio wakakimbilia huku. You see, kwa hiyo watu walikuwa usipoamini kama yeye anakuua, ukaina. Yaani roho ya Kaina ilitawala sana dunia. Kwa hiyo watu wengi tulikuwa na vurugu, alafu tumepoliticize everything, hata maneno. Ndugu zangu, neno freedom, neno tunaosema kwa Kiswahili uhuru, uhuru. Watu wengi tunaongelea uhuru bila kuelewa maana ya uhuru haswa, kwa sababu uhuru umetumika kisiasa. Maneno mengi yakiingia kisiasa katika dunia hii yanapoteza philosophy yake, yanapoteza falsafa yake. Wanasiasa wanatumia maneno kwa faida yao na manufaa yao. Utakuta ni mtu mmoja tu anataka faida na manufaa ya kwake. Kwa hiyo uhuru unapoteza maana. That's the very reason Africa kwetu Tulipata tatizo kubwa baada ya kupewa uhuru na wakoloni. Uhuru wenyewe tulipewa, tukazani tumepewa. Kumbe uhuru sio wa kupewa. Uhuru ni wa kufikia, ni haki. Yeah.
Uhuru haupewi
Uhuru ni haki, inabidi ufikie. Unaweza ukampenda mtoto wako sana, Brother Sam Sasali, lakini hutampa 100,000 akiwa na miaka 2, unampa shilingi 100,000 aende nao shule.
kabisa.
Unampenda, lakini uwezo ukampenda kwa usalama wake utamruhusu. Mungu anatupenda, lakini kwa usalama wetu atupatie makuu kwa kulingana na utayari wetu na uwezo wetu kifikra kumudu, hatujafika.
Wetu hatujafika.
Kwa hiyo watu wengi tulipata uhuru, tulidai uhuru by emancipation. Yaani hatujafikia umri wenyewe tunadai kama mwana mpotevu.
Udai upotevu afu tukautapanya
Pointi sasa tuliopata uhuru wetu. Naomba hapa usikivu makini ndugu. Hii hapa ina apply kwa personal life. Usipeleke kisiasa, ni maisha ya mtu binafsi. Tumezaliwa huru. Unapozaliwa umepewa uhuru kutoka katika mfuko wa placenta tumboni mwa mama kama jela. Umepewa uhuru, umetoka, manake umezaliwa huru. Mambo yote yanayokuja baadaye, wafungwa wanakuwa watu wanawatesa na kadhalika, wanawekea mipaka ya operation. Hiyo pale haizuii uhuru wako. Wanakuwekea mipaka ya operation, una operate lakini with limitations. Limitations hizo ziko katika mwili wako, sio katika fikra yako. Ina maana liberty ndio inakosekana, kwa sababu liberty ni freedom ya operation, ya kuact.
physical.
Yes.
Kwa ile limitation inaondoka kwa liberty.
Inaondoa liberty, lakini haiondoi freedom.
Okay. Freedom.
Tumezaliwa free. Mwanadamu yeyote aliyezaliwa na divine power. Sasa freedom yetu haifunguki hadi tupate mwanga wa kweli. Ndio maana Biblia imeandika, Bwana Yesu alisema Yohana 8:32, nani mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Itaweka huru.
Ina maana knowledge yako kwa kadri inavyofunguka, uhuru wako unakuja. Uhuru ni nini? Uhuru, neno la kwanza ni free. Neno la pili ni dom. Dom ni domain. Free, tuanzie tu pale free. Free ni neutral. Free ni huru, ni empty.
Empty.
Free ni tupu. Room ikiwa free maana yake iko tupu. Na ndio hali Mungu anamrudishaga mtu akimtoa mapepo. Ukienda kanisani, ukienda msikitini, wanakutoa mapepo, yani Mungu anakurudishia mtaji tu. Mungu hakujazi moja kwa moja. Ujazo ni liberty. Are we together on that? Yesu alisema pepo chafu wakitoka mwilini mwa mtu wanakwenda pakavu kutafuta mapumziko, watakosa na watarudi, kwani nyumba hiyo wataikuta ikoje?
Watakosa watarudi tu.
Iko tupu, imefagiliwa vizuri, imesafishwa, lakini haiko occupied. Ina maana shida kubwa sisi tulio nayo ni liberty, activity, matendo yetu tunayoyatenda na kadhalika. Haya yote yanakuja pale ambapo tunapotoka tumboni tunaanza kudevelop dhamiri, conflict na kuwepo kati ya akili yetu isiyofikika na dhamiri yetu. Kwa hiyo mgongano ule tunapata fursa tukilala tu, lakini ukiwa macho shida, dhamiri inasumbua. Sasa ili ucreate balance afresh, inabidi uelewe pa kuanzia ukipewa uhuru. This is where Africa na African leaders walifeli. Tulipopata uhuru sisi, cha kwanza tuliamua kujishughulikia. Kosa nambari 1.
How?
Unapopata uhuru inabidi urealize, uelewe kwamba uko tupu. Inabidi uelewe kwamba una chochote. Inabidi uelewe uwezo wako sasa. Liberty yako, una freedom, liberty yako inafanyaje kazi? Unafanya nini? Unafanyaje? Na kabla ya kufanya nini inabidi uelewe unaweza nini. Sisi hatukufikiria hivyo.
Sisi tunaweza yote.
Sisi tulianza moja kwa moja kuanza kujenga nchi zetu. Na mwisho wa siku Vurugu. Kwa hiyo tulianza na mapinduzi, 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 mwisho wa siku hadi mapinduzi ya maserikali. Watu wanapindua serikali, coup d'etat inafanyika kwenye nchi. Tanzania ni nchi ya kipekee, nchi nyingi jirani, angalia tu vurugu tupu. Mtu akikaa madarakani hataki kuondoka. Ina maana tumepata vurugu kwa sababu hatukuamini uwezo wetu in the first place. Hatukuamini uwezo wetu. Usipoamini uwezo wako, utaamini uwezo wa mwingine.
Kweli.
Ukiona mtu anang'ang'ania utawala, ina maana aelewi uwezo wa wengine, kwani yeye mwenyewe ana tatizo kujielewa. Ukiwa unajielewa wewe unaweza, mwingine ataweza.
Naweza. Mimi naweza mpaka hapa.
Yaani dawa ni kumwandaa. Are we together on that?
Yes.
Dawa ni kumwandaa. Let's get back to the topic. Ndugu mtazamaji, unapopata uhuru, hatua ya kwanza ni kuangalia una ukoje, u hali gani. Mambo yote katika dunia hii yana tend kutufunga. Sehemu ya kuoperate vyema ni sekta ya utambuzi wa freedom yako, kujua kweli, na ndio kweli leo tunakupa. Mwenye kuwa mwepesi kutubu, alafu Mungu anamponya. Mwenye kuwa mwepesi na anafungua nyanja hii ya toba, ana lawama, ana self discrimination, ana guilt, ana hatia endelevu. Ulitoa mimba, uliiba, ulivunja mahusiano vibaya, mambo ya maisha yako, biashara, ulimsaliti mtu, alafu sasa hivi maisha yako hayaendi vizuri. Unaona kama vile makosa yako ndio yanakuwa mapigo kwako. Unavyoendelea kujilaumu ndivyo hivyo unavyojilaani, kwani lawama laana. Are we together? Unavyojilaumu unajilaani. Mwisho wa siku utakwenda uombewe ili ufunguliwe mapepo ambao wewe mwenyewe una generate. Unatengeneza mapepo yale. Makosa yote uliyoyafanya, Bwana Mungu ana uwezo wa kukusamehe. Na kama ulipiga goti ukimwambia Mungu nisamehe, ameisha kusamehe. Pointi imebaki wewe kujisamehe, kwa maana ya kukubali kwamba umesamehewa. Ili ujiweke katika mazingira hayo, funguo tumesema ni uhuru. Kutambua uhuru wako ni pale ambapo naelewa kwamba wengine wote hawapo, uko wewe tu. Uko empty ndio free. Una utupu kabisa na ukiwa. Uwezo wa kujaza ni liberty. Sasa kwa Kiswahili zote tunasema uhuru uhuru, lakini liberty, freedom ya kuact. Sasa Mwenyezi Mungu anatupatia blank paper every morning. Kila kukicha, jua ya kwamba Mungu amekupa karatasi, maisha mapya, maisha matupu pa kuandikia. Wengi kati yetu watu, Isaiah 43, Nabii Isaiah anaongea hapa 43 mstari wa 18. Msikumbuke ya kale. Ya kale ni dhaifu, ni yale yanayotuchosha na kuturudisha nyuma. Jana ni ya kale. Mambo ya kale sio yale yaliyotokea yesterday. Mambo ya kale kimtazamo ya Biblia ni mambo ambayo ni dhaifu, yameisha zeeka, yatakuzoofisha. Kuna mambo ambayo hayajazeeka ya jana unaweza ukayatumia leo, lakini katika kumbukumbu zako kuna mambo ya kale ambayo hutakiwi hata kurefer. Kila asubuhi, kila kukicha, Mungu anakupa maisha mapya.
Unayafanya nini?
Unafanyaje katika siku hiyo? Tunachofanya sisi, tuna import vile vitu vyote ambavyo havifai, maumivu yote watu waliokupa, shida zote ulizozipitia maishani mwako, unaalika hivyo vyote leo tena, unasafiri tena na mzigo huo.
Unaandika tena.
Ndugu zangu, watu wengi wamekosa wepesi wa kujisamehe kwa sababu unadhani watu ni wengi. Kaina alimuua mwenzake kwa aibu akiwa nadhani Abeli anajisifu. Ukiwa unadhani watu walioko dunia hii wapo pale kwa ajili yako, unajiangusha, umevuruga uhuru wako.
Mtu yeyote ambaye anatumia funguo ipasavyo ni yule ambaye anaelewa kwamba yeye yupo kwa ajili ya watu wote walioko dunia hii. Maono yako shahidi. Unaweza ukaona watu wote walioko kwenye room. Kama sasa hivi mnatizama TV, kama sasa hivi unatizama maybe YouTube, una watu karibu na wewe na vyote vikuzungukavyo utaviona kasoro wewe, na vyote vitakuona kasoro vyenyewe. Mwanadamu yeyote umeumbwa sawa na Mungu ili wote wakutegemee. Uhuru wako ni wakati unahesabu kwamba watu wote hawapo, ni wewe ndio upo. Did you know kwamba hata mkiwa mnafanya masuala ya michango, mkiwa mnasubiriana mtachanga?
Kweli. Kweli.
Kwamba nisubirie atachanga ngapi? Nisubirie. Ukiwa unahesabu wengine hawapo. Hadi makanisani kuna watu wanahesabu, anaangalia yeye ametoa ngapi. Unaona hapa kuna coins na mimi ngoja nipeleke coins tu. Unajipima, unafanya, unalinganisha na watu. Did you know kwamba watu wengi wamevunja ndoa zao kwa sababu ya aibu ya kuzani watu wengine watamuona mbumbumbu? Lakini wakati umevunja, wale ambao ulizani watakuona mbumbumbu wanakukejeli, wanakucheka, wanakudharau. It's too late. Wale waliokuwa wanakushauri unafikia wanakutia moyo na kadhalika. Ndugu, maisha ni personal. Mwenye kuwa huru ni yule anayeishi individually, anaishi kama yeye. Mungu anapoleta baraka, alete baraka jumla jumla, analeta baraka binafsi. Ndio maana kila mtu aliyebarikiwa ndiye baraka. Alaaniwe mtu yule amtumainiaye mwanadamu. Ukiwa na matumaini kwa mwanadamu, hauko huru. Ukiwa na hata mchungaji wako hautakiwi kuweka matumaini kwake. Inabidi wewe ujue mchungaji wako ana matumaini kwako.
Ndio, anakutegemea
Zamani kanisa nyingi zilikuwa hivyo, misikiti, masinagogi. Waumini walijua kwamba wao ndio watajenga kanisa lile, wao ndio wataliendeleza. Lakini leo mtu anakwenda anasema kiongozi atasema neno fulani hivi, maisha yangu yatapata unabii fulani, nitasonga mbele. Anakuwa anakwenda yeye anategemea sana. Unakuwa tegemezi sana, utafeli. Kwa sababu sisi sote ni viungo vya mwili. Unafanya nini katika mwili? Tumeumbwa kutegemeana, tunaishi kutegemeana. Kwa hiyo kama tunategemeana, kila mmoja inabidi awe huru.
kufanya kazi yake,
Yes, sikio ni huru kwa jicho, mdomo ni huru kwa pua, kila mmoja ni huru kivyake, lakini wote wanategemeana. Sasa asiyekuwa huru ina maana anategemea wengine. Sehemu hiyo ndio sehemu ya ugonjwa.
anavuruga utaratibu
Yes, ndio sehemu ya ugonjwa. Kama mguu hauwezi kwenda wenyewe, inabidi mpaka mkono usogeze.
mpaka mkono usogeze. Usogeze, pana tatizo.
Ina maana tatizo mguu anazofisha mwili.
Ndio
Ndugu mtazamaji, katika familia yako pamoja na umaskini wako, jua ya kwamba wewe una nafasi ya wajibu ya kuwajibika. Usimtegemee mtu ili uwe huru. Usimtegemee mtu ili uwe huru. Na usipomtegemea mtu, wengi watakutegemea. Na watu wakiwa na kutegemea wewe, tayari wewe umewategemea indirectly kwa matendo yao wao kukutegemea.
kabisa,
Kwa mfano, wewe unauza mchicha, huna hela. Mwenye hela atakupa hela, yeye anachukua mchicha.
ndio
You see that? Kwa hiyo Mungu alivyotuumba, alituumba huru. Unapokuwa na uhuru, usiangalie, usichukue hatua moja kwa moja ya kufanya. Ujisome kwamba unaweza nini kama wewe mwenyewe. Unajiisolate na wote na vyote, unajiangalia wewe kama wewe. Ndugu zangu, mambo ambayo wewe umeyashuhudia mwenyewe, ni rahisi wewe kuchukua hatua ya kusamehe kuliko yale uliyosikia kutoka kwa wengine. Kwa nini inakuwa hivyo?
mambo uliyoshuhudia mwenyewe.
Uliyoshuhudia mwenyewe. Kuna wanawake ama wanaume waliowafumania wenza wao red-handed katika adultery, katika uzinzi. Anasamehe kwa sababu ameona mwenyewe, hakuna shahidi mwingine. Ndio maana unapata power. Mtu anakuwa na power ya kutenda akiwa yeye kama yeye. Ukiwa constrained kufanya jambo, ukiwa constrained kufanya jambo, kwa hiyo Force ile unasukumwa kufanya hiyo
Kufanya
binafsi wewe mwenyewe.
pengine usingetaka kufanya.
Yes. Ukiwa constrained kufanya, ina maana force ile sio ya kwako, ni force ambayo inakuwa similar na phobic kisaikolojia, force ambayo ni phobic kwa sababu uoga inaleta nguvu kama adrenaline. I'm telling you. Hofu, mwenye uoga na power si mchezo. Paka ukimfungia kwenye room utashangaa power yake. Uoga ndio inamdrive. So mtu akiwa mwoga anaweza akawa overreactive, anaanza kureact kwa misuli yake yote, kwa maamuzi yake yote, kwa kufoka. Ndio maana asilimia kubwa ya wagomvi ni waoga. Yeah.
Asilimia kubwa ya wagomvi ni waoga.
Ni waoga. Asilimia kubwa ya watu wanaofokafoka ni waoga. You see, so ukiwa na uoga ile ukiwa kama unakuwa constrained, unasukumwa kufanya, maanake umekosa liberty. You see that? So unakosa, sio wewe unakosa uhuru.
Sio wewe.
Mtu yeyote ambaye ungechukua hatua, ndugu mtazamaji, unge take time kujitathmini na kujua wewe kama wewe, mambo mengi ungesamehe, lakini aibu, unasikiaje aibu? Kwa sababu nadhani watu wapo. Adam na Hawa walijificha wakajifunika majani kwa sababu walijua Mungu yupo.
Yupo
Ukiwa wewe kama wewe, maamuzi mengi uliyoyachukua usingechukua kwa sababu ya matumaini fulani hivi ya matairi ambao ni spare. Remember, Adam na Hawa walikoseana vibaya mno kwa sababu mashtaka waliopeana wakati ule kwa kizazi hichi, Adam Hawa asingemsamehe. Adam ndio kaanza kwamba huyu mwanamke uliyenipa, wakati alimuenjoy akasema huyu ndio mfupa kutoka mfupa yangu, ghafla akamgawanyia, huyu ndio uliyenipa huyu mwanamke ndio kaniletea balaa.
ghafla kabadilisha
Na Hawa naye akasema sawa, nyoka huyu ndio kanidanganya. Nyoka hakumshtaki mtu. Sasa kwa nini Adam na Hawa hawakuachana?
pamoja na hayo yote,
Pamoja na ugomvi wote na kubaki wakijiona uchi na vurugu na kufukuzwa mbele ya uwepo wa Mungu, ni bonge la laana.
ndio
Mfukuze kabisa mbele ya uwepo wa Mungu. Kwa nini hawajaachana? Kwa sababu hawakuwa na choice. Adam mwingine hakuwepo, Hawa mwingine hayupo.
wala wengine
Sasa leo kuna choice, unafikiri choice ipo, kumbe uhuru umekosekana. Uhuru, unajua libertine, ile hali ya sijui tutasema nini, kama mtu unakuwa libertine. Libertine ni wakati mtu unafanya uhuru wako unaifanyia ukatili, masuala ya kingono, kimaisha, unafanya uhuru wako unautumia vibaya.
unadhani unatumia vibaya uhuru wako,
Mtu yule ndio anaitwa libertine. Sasa watu wengi tunadhani uhuru ni unafanya unachotaka.
utapata unachokitaka bila mipaka,
Uhuru ni kuwa kutambua utupu wako, kwamba huna chochote, huna mtu yeyote. Ndio maana mtu ambaye ni huru lazima awe na furaha, lazima awe na amani. Mtu ambaye huru ana amani. Ndio maana hata kama ulifungwa pingo, unapoachiwa tu unapata amani, kwa sababu mtu yeyote ambaye ana uhuru ana na amani ndani mwake. Sasa ukikosa amani, maanake uhuru ndio na matatizo. Kwa nini unakosa amani? Watu wengi tunakosa amani kwa sababu tunazadi Adamu mwingine yupo, Hawa mwingine upo. Ndoa yako ina matatizo kwa sababu unalinganisha na ndoa nyingine, kumbe ndoa nyingine haikuhusu kabisa.
sio ya kwako.
Wewe simba, usitamanie ndoa ya mbwa, yule anafugwa. Utaanza kuletewa kamfupa kadogo tu kanyama, ukijiwekea kama mbwa. Ndugu, tuko tofauti. Usitamanie ndoa ya mtu mwingine, mahusiano ya mtu mwingine. Wale wote unaoona perfect ni perfect kwa wale kule walipo. Kwako it doesn't mean watakuwa perfect. Ili uishi vyema, inabidi uelewe kwamba dunia nzima hakuna mtu mwingine. Wewe ambaye ulifikia tayari maamuzi mazito mno kwamba maisha yangu sasa hivi naona bora tu niamue, una aibu, unadhani watu wanakuona kwamba watu wataniona mbumbumbu, amenikosea kabisa namna hii, nimsamehe? Siwezi kumsamehe.
Watu watanionaje? Watu watasemaje? Kumbe wale watu siku utakufa watakuzika, watalia wengine sauti na kauka, lakini kukuzika lazima, na watazikwa na wewe. Maisha yako ni ya kwako. Ndugu zangu, ukikubali shida zako mwenyewe ni sifa kwako. Narudia, ukikubali shida zako mwenyewe ni sifa kwako. Shujaa ni yule aliyekubali shida zake mwenyewe, mateso ya kwake mwenyewe, anaitwa shujaa.
Au shujaa kwa mateso mtu mwingine.
Wewe mwenyewe unakubali mateso, hujalazimishwa, ndio shujaa. Yaani watu wengine wewe unakufa kwa shida za watu wengine, na maana unahesabu hawapo. Kwa nini China wanaendelea sana? Kwa sababu China walihesabu nchi zingine zote hazipo,
Wako wao
wako wao tu. Angalia kasi waliokonda nayo. Lakini sisi leo mna tatizo kidogo, vipi? Na ndio maana watu wanaomba, ndugu zangu, kumbuka mimi brother Sam, wanandoa siwakalishi kikao wote wawili. I don't like that system.
Wawili kuongea nao.
Mume na mke nianze kuwashauri kwa nini? Moja tu. Mshauri mmoja, kwa sababu ukiwaweka wote wawili unaanza kumanipulate mahusiano yao. Inabidi wahusike wao kujenga mahusiano yao. Naongea na mwanaume kama mwanaume, mwanamke kama mwanamke. Kila mmoja awajibike kivyake ili waone kwamba wamehusika wao katika mahusiano yao. Kwani mahusiano ya ndoa ni mahusiano husika, sio husishwa. Are we there? So unapomshauri Sam Sasali peke yake, mama mke wa Sasali ajue. Sam, unapochukua hatua mke wako ata appreciate. Lakini nikiwashauri nini wawili, ukifanya za daktari alimwambia, hamna kitu hapo, ni fake.
Ndio alisema.
Maana inakuwa igizo.
Huyu sio wewe huyu.
Lakini professionally, wanaoita profession kisaikolojia, wanafundisha hivyo mashule kwa sababu ni biashara. Kwani mtu anayekuja kwako anamuita client, ina maana you selling your service. Ulienda shule, so you got to sell something. I don't regard that kama hivyo. You see? So nitakuachia pia uulize kaswali, lakini tuangalie angalau mbili leo, ila pointi ya uhuru. Ndugu mtazamaji, jua ya kwamba dunia nzima wanakutizama wewe, usipoteze muda kuwatizama. Dunia nzima inakutizama wewe, usipoteze muda kuwatizama. Kwa hiyo watu wote wanakutegemea. Maamuzi yote unayoyachukua yanakuengage wewe. Ili uwe huru, utumie uhuru wako vyema, ili uwe mwepesi, hata makosa yawe yanajisafisha yenyewe. Ujue kama maisha yako ni ya kwako, Mungu amekuzawadia. Watu wengine wanakutegemea. Ondoa zana ya kuwa tegemezi. Elewa wewe ni tegemeo, uhuru wako utakuwa real. Alafu tuongelee mbili tu, next Sunday Bwana akitujalia tumalizie. Knowledge. Knowledge ni funguo katika tafiti, maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa aina gani? Ndo point tulio nayo hapo. Maarifa ya aina gani ndo tunaangamizwa kwa sababu tumeyakosa. Ndugu mtazamaji, dunia hii ina source nyingi ya information leo. Neno information ilizaliwa ili mtu apate formation ndani kwa ndani. Information. Leo hii pandemic hii inayopiga kelele dunia hii imewatesa watu wengi kwa sababu ya information, sio kwa sababu ya yenyewe. Kwani kusema kweli sio hatari kivile, lakini taarifa ilivyokimbia, media, news outlet walivyopeleka habari, information imeingia katika vichwa vya watu. Na ndio maana watu wengi walioumia zaidi ni wale ambao wana akili ya kishule, watu ambao sio wasomi, watu ambao hawana kipato, watu ambao wanalalaga usiku na kuwa mrefu, wanadhani yani kesho atakuwa ameisha kufa. Mambo haya yamsumbui kabisa hata kidogo, kwa sababu yeye ashakufa,
Yaani sasa ushakufa.
yashakufa zamani hapa.
Kwa hiyo sio tishio kwake tena.
Sio tishio, yani analala na kifo, anaamka na kifo. Yani kuna watu shida zimezidi kiasi cha kwamba ni faida kwake. Akilala anajua kesho ni mbali mno, Lakini kuna watu unalala na mipango chungu nzima, kesho taamka na wacha gari na kuna ndio habari hizi za ugonjwa. Usitaki kutaja jina kwa sababu hatusifu, inawasumbua watu kwa sababu na kaakili ukiangalia, alafu watu wanasema ni serious, ugonjwa huu ni serious. Ni serious zaidi ya maisha. Maisha ni serious, sio ugonjwa ule.
Maisha ndio serious.
Maisha ndio serious. You see that? Kwa sababu kifo ni silence. Ugonjwa ni jamii ya kifo, lakini haijafikia silence ya kifo. Kwa hiyo ugonjwa hauwezi kututishia zaidi ya kifo. Sasa kifo haitishii maisha. Maisha ni serious, inabidi uwe maisha. Namna ya kufundisha watu kuishi ni ngumu, kuwa destroy ni rahisi. Hata wale ambao wamebarikiwa sana wana kipato, akisimama mbele anajifanya mwalimu wa kukuelekeza namna ya kufanikiwa. Amini maswala machache tu, sio kamilifu. Kwani walio juu wanataka kubaki juu, walio chini wanataka wabaki chini.
Wachache watapenya.
Wachache watapenya kivyao kwa uhuru wao. Knowledge ambayo tunaongelea hapa sio ya kuangalia ma YouTube, sijaukataza, lakini priority, kipaumbele. Peleka kipaumbele kwa mambo yasiyo ya kimwili.
Yasiyo ya kimwili.
Lenga kuelewa sababu kwa mambo. Ndio knowledge tunaongelea hapa, ndio knowledge inayosikilia kweli. You shall know the truth. Ili ujue kiumungu inabidi upay attention kwa sababu, sio kwa tatizo. Wakati wowote unapokumbana na shida, wakati wowote mambo yanapokaa hayakai vizuri, elewa kwa nini mambo yako hivyo, kwa nini nimetenda hivyo, kwa nini nimetendewa hivyo. Utaelewa sababu, utajitibu. Kwani sababu ikishagundulika ni sawa na ugonjwa kutambulika, tiba yake inawezekana. Pandemic inasumbua watu kwa sababu haieleweki. Kwa hiyo wewe ukielewa sababu, unatengeneza tiba moja kwa moja. Next week panapo majaliwa tutamalizia second mbili hizi za mwisho, alafu tutavuka daraja la mwanga wa akili tufikie akili. Kumbuka, uhuru wako ni muhimu maishani mwako, ila uhuru sio fursa ya kuanza kuchukua hatua kujishughulikia. Uhuru ni fursa ya kujisoma utupu wako, ukiwa wako, uwazi na nafasi ulio nayo, na kuchukua hatua kwa usawa wa uwezo wako. Pili, hakikisha unaelewa kwamba wote wanakutegemea. Usiangalie watu kama vile wanakuangalia, usipochukua hatua wao watakucheka. Kumbe wao wako pale ku appreciate hatua zote unazozichukua. Maisha yako yanakuwa unavyoyavisha mwenyewe. Usiwe mlalamishi. Elewa uhuru wako ni wakati unatambua unategemewa, unachukua hatua willingly, bila kulazimika, bila kusukumwa. Na tafiti ya maana ni kutafuta knowledge inayoshikilia sababu kwa mambo. Sababu mke wako ametoka nje ya ndoa, soma sababu. Wewe mwanaume, kila leo ukirudi ugomvi, akikubusu unaona amekusumbua. Mume akirudi mwanamke, wewe una muda naye, akirudi unaleta ugomvi wa zamani, umeme, mkaa, shida, mmeshapika, unaongelea tena mkaa, mle kwanza, kesho kitu kingine, mambo mengine, matatizo yale, kila ugomvi hamna ladha. Mtu atatoka nje ya ndoa. Mimi sitawadanganya kama mnafiki, mimi sio muamini wa dini, ni muumini wa Mungu. Inabidi uelewe mtu ametoka nje ya ndoa kwa nini, na akitoka kwa sababu ambazo wewe utasoma kweli, mimi sina muda naye. Kila akiongea wewe unachukizwa. Sasa akiwa na chati na mtu mwingine unaumia. Unaumia kwa nini? Basi anza kuchati naye, anza kuongea naye. Wewe una muda naye kwa sababu usomi sababu. Unalalamika tu, mbona una muda na mimi? Wakati wote una simu, wakati wote unaongea na watu wengine, unachati na mtu. Huyu jamaa amekwambia I love you, I love, atakupenda vipi? Ndugu, wewe hujamwambia I love you, mwingine akimwambia I love you ni habari njema, tatizo liko wapi? Kwa hiyo tuamke, uanze kuelewa kwamba ukisoma sababu utawajibika ipasavyo, utaondoa lawama, utakuwa na tafiti beyond the physical, na ufalme wa mbinguni wa Mungu utakuwa priority kwako. Tuwapenda daima. Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu na Afrika nzima. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family, Mungu abariki uongozi wetu wa Chomoza na wanachomoza wote. Bwana kubariki wewe ndugu mtazamaji wetu. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thank you. Thanks for your time.
Jambo lolote unaloshindwa kueleza kwa kifupi, hilo jambo hujalielewa. Na mara nyingi sana uhuru tuliokuwa nao tunautumia vibaya, kwa sababu tunadhani uhuru ule tumepewa tuutapanye. Kwa sababu nadhani dhana ya uhuru, nitamuuliza next week Dr. Elie, dhana ya uhuru tunaipoteza tangu tunapozaliwa. Mtoto akipanda juu ya ngazi, shuka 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 shuka. Mtoto anataka kucheza michezo yake, mtoto kwa akili zake. Wanataka aishi kama mtu mzima, kwa sababu unaweza kujicontrol, basi unataka naye awe kama wewe. Tamuuliza wiki ijayo Dr. Elie, kama mzazi hajui dhana ya uhuru, atampa mtoto ambaye hajui dhana ya uhuru katika maisha yake awe mtoto. Mtoto asiwe mtu mzima. Nimejifunza sana katika kufundisha watoto kipindi cha likizo, kwa maana kwamba ninataka mtoto apatie kwa akili zangu, sio kwa akili zake. Amepewa homework, ninamuelekeza apatie. Let us meet next week. Hatari sana.